Let's focus on another destruction, but of a different kind. The government is this afternoon counting losses following massive destruction of property in Kibera after youth set ablaze projects initiated by Devolution Cabinet Secretary Ann Waiguru. The youth, numbering about 300, started demonstrating at 7 p.m. at Kibera's Olympic stage, where they lit bonfires and barricaded the road. The ugly scenes followed Monday's street demonstrations by a group that appeared to support the Cabinet Secretary Ann Waiguru. Monday night's chaotic scenes have sparked a major debate on the social media, where most users are accusing Kibera residents of being used to settle political scores at the expense of projects meant to benefit them.
Maandamano yenyewe walikuwa wamehimizwa waende polepole, waende wakaongea na Mheshimiwa Uhuru na Ann Waiguru, ikiwezekana waongezee siku zao, maanake ripoti ilikuja jana asubuhi eti kwamba siku zao zinakatika mwisho wa mwezi huu, siku za kazi. Sasa walikuwa waende wakamuhimize au mbembeleze, akiweza kubali waongezewe mpaka 2017. Kinyume cha hiyo, walivyofika mbele walikutana na mambo tofauti. Kumbe wenzao walikuwa na mabano ambao wameandika ita kwamba Raila awachane na mama, hatutaki vitandawili. Kulikuwa na vitu tofauti tofauti pale, wengine wameandika kwenye t-shirt zao wakiwa na matusi wakitusi Raila. Ili wakasisha wengi mpaka wengine wakaanza kurudi hata kutoka kwa dio pale, wakiendelea zaidi wakatoka wakirejea mtaani.
Sio wakaaji wote wa Kibera, lakini ni baadhi ya vijana wachache ndio ambao walikuja kuleta hiyo furugu kwa ajili ya hasira, ndio ilileta hiyo mshike mshike ya kuchoma zile mradi tumekuwa tukifanya.
Hii kitu nimeletea wananchi ndio wananchi wapate vile tutasaidiana. Hata watu wetu ndio wanafanya kwa hii kazi. Lakini sasa ile mtu nimekuwa nimeorganize hao watu hao vijana aenda piga kelele huko je kwa jina hela ndio imeleta hiyo shida. Sasa hii mradi sio mzuri kama mtu umeleta mambo ya siasa kwa mradi.